Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, MOZE IYOBO pamoja na Harmonize. Harmonize mjeshi, wanamuita wenyewe Mzee Simo. Juzi bana kwenye show ile ambayo ilifanyika huko nchini Marekani ya kwake Diamond Platnumz, madensa wake waliweza kupata neema ya kupewa pesa. Mmoja wa densa ambao aliweza kupata pesa nyingi sana alikuwa ni MOZE IYOBO. MOZE IYOBO bana aliweza kutunzwa pesa na watu walimpa pesa za kutosha, pesa nyingi, pesa ndefu naweza nikasema. Na kuna video hapa ambayo ameweza kuiposti MOZE IYOBO akiwa ameshikilia madora na hizo pesa ukiangalia ni dola mia mia. Sasa Juma Lokole ameamua kurusha kijembe kwenda kwa Harmonize kwa sababu Harmonize yeye alipewa pesa lakini ilikuwa ni dola moja moja na zile pesa zikawa nyingi sana. Sasa huyu hapa kapewa dola mia mia alafu ni nyingi. Hebu kwanza tuangalie video ambayo MOZE IYOBO akaweza kuiposti alafu tuje tuone nini Juma Lokole alisema baada ya kuwa ameposti hiyo video. Kama ulivyotaka kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba MOZE IYOBO kijana hana adabu huyu, kwamba MOZE IYOBO kijana adabu huna kabisa. Wambea tumeelewa kuwa anamcheka kaka yako wa Mtwara katunza dola moja moja, lakini yeye kapewa dola mia. Kwamba huyu yeye alipewa dola moja moja Harmonize, ni yeye huyu hapa akapewa dola mia mia mia. Kwa hiyo huyu hapa MOZE IYOBO anamaanisha kwamba anamcheka Harmonize ambaye alipewa dola moja moja afu akaja akaposti. Huyu hapa naye kaamua kuposti video ikimuonyesha ana dola mia mia nyingi ambazo kuweza kutunzwa, na wanashukuru watu wa Talanta kwa kuweza kumtunza. Baada ya Harmonize, baada ya Juma Lokole kusema kwamba MOZE IYOBO kijana adabu hauna kabisa, Wambea tumeelewa kuwa unamcheka kaka wa Mtwara kwa sababu alitunzwa dola moja moja. Baba Levo alikuwa mtu wa kwanza kuja comment akasema kwamba mzee wa dola moja moja yupo wapi jamani? Haha, akacheka sana. Anasema kwamba uzuri wa tembo hata hawajibu, mnajimaliza wenyewe tu, yuko busy na issue zake. Mtaendelea kuongea sana lakini yeye na maisha yake. Sasa kama mimi nataka kukuuliza wewe Juma, hivi huyo mkaka wa Mtwara alikukosea nini? Au alitembea na mpenzi wako? Itakuwa alishakuwa babako huyo mlezi, maana yani kama ulimtongoza akaukataa, maana bila sababu unamfuatilia, kosa unamtafutia, kila kosa unamtafutia shari kila siku, mapua kama hey, zee, hatari sana. Sio kama wewe unamwongelea na bosi wako sometime, acha kujichetua kama mpuzi wewe. Kakutana na mzungu mbwa mkubwa wewe. Huyu hapa naona anajiita Jessica James Jacobo, J triple au J3. Anajiita Jessica James Jacobo, anasema kwamba mimi nataka kuuliza wewe Juma, huyu alishakufanyia nini? Kila siku unamwandama, unamtukana kwa maneno, kwani ulikosea wapi? Anasema kwamba kumbe mliona hivyo post ya Harmonize eh? Aha, nimejua. Kumbe huwa mnamfuatilia. Bora alitunzwa vipi wewe Juma umetunzwa nini? Bora hata yeye alitunzwa hata hiyo dola moja moja. Je, wewe ulitunzwa nini? Huyu anasema kwamba
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hamna jipi hapo, shamba wa dola moja moja, wazi na Rolls Royce, niamini wana hela. Nataka huyu Rolls Royce ngapi tena?
Nataka nunue tena nyingine au Densa naye anunue Rolls Royce. Densa yeye hiyo pesa hana jamani. Hiyo
Lakini mwanangu nimeangalia kwa haraka haraka pesa nyingi.
Hizo ni ya mimi kwa niko ni nifanye approximation kama hata kama ni dola 5,000 au dola 6,000, ni hela nyingi sana. Yani tuashumu hivyo.
Ni mafeki haya.
Ni kawaida, unajua kule wenzetu wako vizuri. Yaani unajua
Nimecheki tu kwa makini.
Wanatoa amna, hizo ni hela yenye dola kabisa hiyo. Kwamba adanganye.
Sio mafeki.
Hiyo ni OG. Kwani nifanye
Ezekiel maana yake sasa hivi sasa yuko katika wakati mgumu ati.
sasa dola 5,000 si kama vitu milioni 10 na kitu. Sasa kama tufanye, yaani hata kama dola 10,000 kama milioni 20, hela ndogo sana hiyo. Hela ndogo tu hiyo nanua kwa yani kwa kusema kwamba eti ni hela nyingi zitatetemesha labda ningepata dola hata 200,000. Lakini hizo hela ndogo sana.
Ezekiel anasema ningekuwa hapo hizo hela tungejua tungezifanyaje?
Hizo hela ningepata hata dola kadhaa. Tungefanya nini? Ningenunua hata vijola vya.
Mipango mingi.
Yeah, lakini ndio hivyo Densa kama Densa ana enjoy maisha, amepewa hela hiyo kipunga na mashabiki akiwa anacheza huko nchini Marekani. Wameona kwamba inaonekana waga na njonjo sana zinazidishaga njonjo ile kuwa kuonekana yenyewe tofauti na wale wengine. Kwa sababu unajua ukipewa pesa peke yako Wewe watu walikuwa wanakuangalia, ushaangalia zile kwaya watu wanacheza cheza kwaya, unakuta kuna kamoja kanaitwa kanaa, yani kanacheza ni hatari, kashikaji yako ni hatari. Kwa hiyo unakuta kale kale mpo wengi mnacheza kwaya, style ni moja, lakini kuna mtu anaongeza mbwembwe, anaweza nyie mnageuka mara moja, anazunguka mara mbili, anageuka na nyie, afu anaendelea na show. Kwa hiyo unakuta anapewa zawadi za kutosha sana. Kwa hiyo na Moze
Au unakuta hizi hela amezichukua kama mwakilishi wa madensa wote, alafu baadaye anazigawana eti.
Sawa. Yeah, au enda hata hivyo anakuja baadaye anakuja na sidhani kama naye anaweza kama anaamua kuwakaushia, basi atakuwa jamaa na roho ngumu kinyama.
Huyu mwingine sasa kwamba bosi wako kapigwa na kitu kizito kichwani, hizo hela amezitoa wapi? No. Huyu hapa akaja akasema nyo fake hizo, halo kubwa jinga, mmebuma show yenu.
Kama wamebuma kubwa jinga nyie hamna akili vizuri.
Sasa kwamba huyu mjinga atakuja kumbuka siku moja.
Moze Iyobo.
Atakuja kumbuka sana.
Kwa kipi sasa yani?
Sasa kwamba acheni kudanganya watu, hakuna mtu aliyetunza dola mia mia. Mbona kwamba mbona mnatumia nguvu nyingi sana ili kuaminisha watu vitu vya uongo jamani. Kwa sasa kwamba za bosi hizo za kupigia picha. Kwa sasa kwamba mnaudhi sana nyie watu. Kwa sasa kwamba kama zake kumbe za bosi wake, hata nyumba ya makuti hana, kazi kupiga picha na pesa za wenzie, pumbavu mkubwa.
Hivi kwani Moze Iyobo anaga nyumba? Kuna nani wasemaga wale madensa wale wengine wale wawili wanafanya siku moja interview akasema kwamba wana nyumba ishakamilika afu na biashara, wana nyumba zao, yani wana maisha fresh yani in short. Sana Moze kule ambaye ndo dancer ndo maarufu.
Labda hajataka lakini
Labda kuna hata vijijini kule hata kwao nini ushajenga nini.
watu afu kuna wengine ambao wanawekeza vijijini kwao.
Yeah, wewe kwamba wewe sasa wewe huko mjini nunua mashamba huko, unakuta na mishamba, na mashamba hata majitu makubwa huko, ma estate ya kutosha. Kwa hiyo msimchukulie poa, mimi naamini kabisa muda mrefu sana. Unajua kama Diamond ana mafanikio hayo, alafu ni mtu ambaye wameanza wote, alafu kujikuta hauna kitu chochote, basi inakuwa ni kuna kitu. Yaani miaka aliyoanza Diamond ndo kaanza na wakina Moze Iyobo. Mpaka siku moja na mahalala ya kutosha.
Alafu Moze Iyobo asiwe na kitu.
Na nani ndo kama anakwambia kila show aliyopo pale, pale alipo Mondi pale anapopiga pale analipwa milioni kama 4. Kila sasa Mondi anapata hela gani sasa? Yaani ile ambayo yuko Marekani kule. Kila mmoja anapigwa milioni 4. Sasa zipo kama 8, si zipo 10. Sasa maana yake milioni 40.
40. Arudi nazo kwenye kibuyu.
Huyo ni mpiga picha. Dancers wanapewa shilingi ngapi? Yeye mwenyewe DJ
Lakini kama ni hivyo, basi hela ni ya msimu eti.
Nani?
Maana kila kwenye shondo
Anapiga hela. Kwa maana yake yani yeye kwa mfano ile ya juzi kashalipa milioni 4. Anaingia tena leo anapigwa milioni 4.
Hata kama akija Tanzania tena so anatulia muda mrefu.
Anatulia tena, hata hiyo itakuwa hela nyingi. Milioni 40 parefu ndugu yangu.
Na labda asema hata milioni eti.
Labda milioni hata mimi kwa sababu mimi nilikataa simu, haiwezekani yani milioni 4 kweli.
Yaani upewe milioni 4 ulishwe, usafirishwe, ulazwe.
Yani bado afu kajiuza sasa. Nikajiuza kwanza tu wale wote wale madensa wenyewe wanapewa shilingi ngapi? Mpiga picha upewe ndio hiyo hilo pesa. Acheze DJ apewe shilingi ngapi? Sallam SK hajachota cha kwake. Babu Tale hajachukua cha kwake. Mondi atabaki na shilingi ngapi? Mkubwa Fella naye hajachota. Unajikuta sasa mbona sasa kama ni hivyo hela mbona sasa inaishia yani juu juu hivi yani hela hamna sana. Unajikuta Mondi anabaki hata 50,000.
Anatufunga kamba.
Wanatupigia mikwala hao.